Hatua nzuri sana, na wametumia Kiswahili, sijui tuna neno LC, maana yake ni hati za dhamana, kwamba mtoa huduma anapewa hati ya dhamana kwamba utapata fedha yako baada ya miezi 6, miezi 8. Hii ndio hatua ambayo tunaichukua. Mkulima akivuna analipa hela yake, gharama inakuwa ni 2%. Na tumeshawaandikia wenzetu wa Benki Kuu ili wakae na taasisi za fedha tutengeneze mikopo inayoendana na sekta ya kilimo. Uliagiza Kigoma kwenye michikichi we mwenyewe kwamba haiwezekani mkulima analima mchikichi anauvuna baada ya miaka miwili mitatu, ama korosho, lakini anapochukua mkopo anatakiwa aanze kulipa deni la mkopo mwezi ujao wakati hajaanza uzalishaji. Sekta ya kilimo ni tofauti na kuuza duka. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo jingine ambalo tumeanza jitihada kwa maelekezo yako ni mfumo wa block farming. Ulitoa maelekezo wewe mwenyewe kwamba sesi inayopatikana katika sekta ya kilimo ni lazima halmashauri zirudishe. Na mimi nimpongeze mkuu wa mkoa wa Mara ndugu yangu Adam Malima, ameanza kutenga maeneo kwa ajili ya block farming, na hii itaondoa matatizo ya ajira kwa vijana. Halmashauri zinatoa 10% ya mikopo na nyingi zinakuwa hazirudi, na mikopo hii haina riba. Tumekubaliana na wakurugenzi na chini ya maelekezo yako kwamba watenge maeneo, na kwa maelekezo uliyotoa Mlingano kwamba halmashauri watenge maeneo kwa ajili ya kilimo cha mkonge. Kama wana eneo la ekari 1000 waligawe kwenye block farm ya eka 5 5, 10 10, 20 20, wawagawie vijana, na zile fedha ambazo ni 10% zipelekwe pale, na wanunuzi wanapokuja kununua zile fedha zinarudi katika halmashauri ili kuwapatia vijana mitaji na kuwapatia ardhi. Haya ni maelekezo ya serikali na sisi kama Wizara ya Kilimo tumeshaanza kuyafanyia kazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umetoa maelekezo pale Mlingano tuweze kupanua maabara. Tutaifanya hiyo kazi kwa ajili ya zao la mkonge ili uzalishaji wa vikonyo usitegemee tu kwenda mashambani kukata vikonyo na kuwagawia na kuwapatia miche wakulima. Lakini vile vile Mlingano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutaipatia kazi ya mazao mengine mawili. Hapa itakuwa ni Center of Excellence ya zao la mkonge, lakini vile vile watatakiwa kufanya research and development kwa ajili ya viungo. Mkoa wa Tanga wanalima sana viungo, lakini vile vile research and development kwa ajili ya kuzalisha miche na kugawa kwa wakulima ya machungwa. Shida ya zao letu la machungwa katika export, machungwa yanayozalishwa katika mkoa wa Tanga unakuta kwamba hayapati soko kubwa duniani kwa sababu haijulikani hili chungwa ni la breed gani. Kwa hiyo tutaanza hiyo kazi pamoja na wenzetu wa Mlingano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hichi ni kikao chako. Nitumie nafasi hii kukushukuru tena kwa niaba ya Wizara ya Kilimo. Sisi kama wizara tutaendelea kupokea maelekezo yenu, na mkoa wowote utakaoanzisha block farms kubwa, na hata bodi tumemwagiza kwamba haya mambo ya kugawa mashamba kwa wakulima halafu kuyaacha wao wenyewe wayaendeshe, tutatengeneza mfumo wa block farm, taasisi za fedha zije zilete fedha na tutazisimamia end to end, kwa maana ya mnunuzi, msambaza huduma na mwingine, benki zilete fedha, halafu wakulima waweze kupewa huduma ya kuendesha mashamba haya. Sisi tutayafanya haya maelekezo uliyotupatia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tumesema mazao lazima yatengeneze masoko, na safari hii tenda itakayotangazwa kwa ajili ya magunia, na mimi nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Tanga sana, tenda itakayotangazwa kwa ajili ya magunia ya korosho tumeweka clause, gunia la katani litapewa kipaumbele katika kuagiza kusafirisha korosho. Natumie nafasi hii kuwaomba wazalishaji na wachakataji wa mkonge na magunia. Wizara imeshafungua fursa kwa ajili ya magunia ya mkonge. Njooni tujadiliane, tutengeneze soko. Tunaanza sisi wenyewe kama CPB na NFRA, lakini mwaka huu tunaanza majaribio na zao la korosho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kukushukuru tena na tena. Tunakushukuru sana kwa uongozi mnaotupa. Nataka niwatake wadau wa mkonge, kama taifa letu hatutofanya mabadiliko ya kilimo katika kipindi cha miaka hii mitano ya Rais Magufuli, ni vigumu sana huko mbele kuja kufanya mabadiliko. Hichi ndio kipindi ambacho tuna viongozi ambao wana uwezo wa kutake riski. Sisi tukipeleka wazo Linakubaliwa na vihatarishi vyote vilivyopo vinaangaliwa na wanatupa support ya kusukuma mambo haya. Tunawaomba sana Watanzania to take advantage ya shughuli hii. Tunapunguza gharama za usafiri, tunaanzisha Kurasini Logistic Hub kwa ajili ya export ya mazao ya kilimo yote, one stop center, ili kuwapunguzia wazalishaji na wasafirishaji gharama za usafiri. Tutawakaribisha private sector kuwekeza pale, na tunashukuru serikali imewekeza bandari ya Tanga. Kwa hizi ni fursa, tunawaomba sana mtumie fursa hii. Mkonge ni moja ya zao ambalo tunalipa kipaumbele sana kwa mahitaji ya ndani na kwa ajili ya export. Na sisi wizarani tumeamua kuwekeza nguvu zetu kubwa kabisa katika senta yetu ya Mlingano kwa ajili ya jambo hili.